My lord.
Na wanaume wawili humu ndani, alafu wanaume suruali tu. Kwa hiyo ndo mnashindwa kufungua mlango au? Kwa hiyo mtu agonge ashinde hapo nje. Fungueni mlango bwana, mnaogopa ogopa nini sasa?
Ni kupitiwa tu shemeji Halima. Ngoja kwanza mimi nifungue.
We kipwidu wewe, tena ukalishe huo mpyundako hapo hapo, usiinue hicho kiuno chako kwenda kufungua mlango. Kiherehere tu nyumba yako hii.
Kwani jamani huyo ni nani? Mbona tunabishana bishana tu wenyewe? Kwani ni nani jamani usiku huu huyo anakuja? Kuna mtu alikuwa na mgeni usiku huu?
Mimi hata sikumbuki kwamba nilikuwa na mgeni yote anayekuja usiku huu. Sijamwalika mtu mie.
Sasa basi si tumfungulie nyie, mbona twaisha kuongeleshana tu.
Ngoja kwanza nikamfungulie.
Mumfungulie nini bwana? Kama mtu alikuwa na miadi na mtu hapa, acha ingie mwenyewe sasa tumuone live live. Mumfungulie nini umchungulie huko afu muache huko huko? Hakuna. Ngoja nimkaribishe. We karibu pita bwana, mlango uko wazi huo.
Jamani, hivi kumbe mlango haukufungwa saa zote hizo? We kwamba wewe si ndo wa mwisho kuingia?
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Uenda wazimu umenianza nini? Mbona nakuwa msahaulifu sana?
Muda mrefu sana Halima, habari yako?
He? Wewe Hamisi, kumbe bado uko hai?
Eh?
He? Jamani?
Huwa wanasema waliokufa hawarudi, lakini mimi sikufa, mimi niliachwa.
My lord, I wonder.
Katika maisha ya kawaida niliwazoea mimi, yani najua kabisa fika. Watu huwa wakifika majumbani kwa watu wanaanza kwanza kujitambulisha, alafu ndio wanaendelea sana na mazungumzo ya kawaida. Wewe ni nani unaingia hapa usiku huu? Ndio Kimaro, nimekuelewa vizuri sana. Ni kweli kabisa, ukifika kwenye majumba ya watu ni lazima uanze kwanza kwa kujitambulisha, alafu ndio uendelee na mazungumzo mengine. Mimi ndiye babake na Aisha. Umesema babake na Aisha?
Eh?
Hapa kweli kimezidi kuumana.
Sasa muda wote huo ulikuwa wapi? Na sasa hivi ndo unajitokeza. Yaani hivi wewe kweli kabisa, yani mzee mtu mzima namna hiyo, unaingia kwenye majumba ya watu tu unaanza kusema eti wewe ni babake Aisha. Yaani ulikuwa wapi siku zote hizo? Na sasa hivi ndo unarudi baada ya miaka yote hii. Ni kweli Kimaro, siwezi hata kukataa hilo hata ukinilaumu. Kweli nakubali kabisa na ni haki kabisa kulaumiwa. Kwa sababu damu yangu inalia, ndio maana nimerudi. Niliahidi kuirudia hii siku, yani kuna siku nilisema lazima nitairudia tu damu yangu, sitaiacha hivi hivi. Na hiyo siku ndio hii.
Yaani kimaukweli kabisa Hamisi, mi nielewe tu, mi nilizani umefariki. Nilijaribu kuanza upya mwenzio.
Yaani usivoogopa wala kuona aibu, yaani wewe mwanamke kweli una uso mgumu kweli kweli. Yaani hufai kabisa wewe mwanamke. Ulianza upya, yaani unajitetea kabisa ulianza upya kwa kunificha mtoto wangu, kwa kumfanya mtumwa ndani ya nyumba yako. Ha?
Yaani baba, mimi nilikujua kwa jina tu. Kwa nini uliniacha miaka yote hii?
Najua ni ngumu sana kunielewa Aisha. Yaani hutanielewa kirahisi, lakini mimi kama babako naomba tu unielewe. Sikuwa na chaguo mwanangu. Nilifukuzwa na ukoo wa kina Kimaro. Walisema mimi si wa heshima. Kwa hiyo niliondolewa, nilipoteza kabisa kila kitu.
Wahenga wanasema tugange yajayo ndwele si yaliyopita. Hivi ni hivyo kweli? Ndwele ya nani ambayo tunaweza tukaiganga alafu tukaacha yaliyopita? Je, yajayo tugange ndwele si yaliyopita. Yaliyopita tugange yajayo si ndwele. Ndwele ipi hiyo inayomilikiwa na aliyopita ambayo yajayo tuweza kuyaganga? Anyway, wahenga nao bwana, mambo mengine walikuwa wanatuchanganya kweli. Sasa hapa, yani mimi ninachomaanisha, Hamisi, wewe fanya hivi. Mambo ya zamani ni hivi. Tuachane nayo bwana. Tugangeni mambo mengine. Yani tuendelee na mambo ya sasa hivi. Hayana maana tena hayo.
Ndiyo ninaelewa. Mnataka tugange yajayo tuache yaliyopita. Ni kweli kabisa. Ndio maana mnaishi kwa amani ya uongo, wakati damu ya Aisha ililaaniwa kwa siri zenu.
Hiki kizaizai hiki sijui kama kitaisha kwa kweli.
God have mercy upon us.
Yaani maisha yangu mimi jamani kama maigizo. Yaani sijui naishije. Yaani sasa hizi tena baba kaja. Mara sasa hii mimba, yaani sijui Nitazalilika mimi jamani kwenye hii familia, yani mimi hata sielewi. Mara Kimaro na huyu Komba ni ndugu zangu, mara saizi mama ni huyu Halima ni mama yangu, saizi baba kaja, yani vitu havieleweki. Yani nimevurugwa.
Mwanangu Aisha.
Baba, mbona umekuja huku chumbani?
Usiogope mwanangu Aisha jamani, nimekuja kukuangalia na kuzungumza na wewe. Nina uhuru sasa hivi. Kwa nini nisingie chumbani kwako? We ni mwanangu. Na nimekupoteza kwa muda mrefu. Nimeona umekaa chumbani muda mrefu, nimeona hapana, ngoja tu nikufuate huku huku.
Yaani mimi kwa sasa kwa kweli sioni nani wa kumwamini tena. Yaani sina wa kumwamini tena mimi. Yaani baba, naomba tu nielewe kwa kweli. Yaani siwezi kuamini wewe wala siwezi kumwamini mtu yoyote tena. Unajua mama alinionyesha chuki. Sasa yani na baba hakufikia alinitumia. Na sasa wewe ndo unajitokeza, unarudi na siri nyingine tena.
Aisha mwanangu, ninaomba tuwe na utulivu na unisikilize tu kwa makini. Nilitaka kukuona kabla sijapotea tena, maana ninaondoka, lakini kuna kitu ninapaswa kwanza kukuambia ili niondoke kwa utulivu.
Jamani, baba, ni nini tena hicho?
Ni hivi Aisha, mimba ulionayo si tu matokeo ya kosa, bali ni ufunguo wa siri kubwa sana sana sana. Mtoto huyo atazaliwa akiwa na alama sawa na ya kwangu, alama ya ukoo wa damu iliyolaaniwa kabisa.
Sasa unamaanisha nini jamani?
Aisha, ni hivi, ukimzaa mtoto huyo utavunja kiapo cha damu kilichowekwa miaka mingi iliyopita, lakini gharama yake itakuwa kubwa sana, tena sana. We jamaa, naona leo umefanikiwa kulitoa hilo bandage kichwani, afadhali kwa kweli. Lakini hayo macho yako sasa. Hi? Kwani na macho pia walikurarua?
Mimi mwenyewe namshukuru Allah kwa kunisaidia kwa kweli. Haya macho kwani yana shida gani? Si ni bora naona. Maana nilivyokuwa naona jicho moja, yani nilikuwa naona kama vile nimeshakuwa mwenda wazimu. Bora hata angalau haya macho yabaki hivi hivi, lakini nione tu macho yote mawili. We!
Na bora hata alivyotoa ile bandage jamani. Maana nilikuwa nahisi kama na jambazi humu ndani mvuta bangi.
Lakini yote 9, 10 leo asubuhi bwana nilivyokuwa nimeamka, si nikafika hapo mlangoni kuangalia hivi chini nikakuta karatasi fulani hivi ndani, yani niseme bahasha, ndani kuna karatasi ndogo imeandikwa kwa kalamu. Imeandikwa mtakachopanda ndicho mtakachovuna, muda wenu wa siri umeisha. Niliogopa kweli kweli jamani.
Muda wetu wa siri umeisha? Hiyo karatasi imeandikwa na nani?
Yaani bila shaka huyu atakuwa lazima ni huyu mzee Hamisi huyu. Huyu Hamisi huyu.
Jamani, mimi nafikiri vingine. Au kuna mtu mwingine jamani anajua siri yote. Ndio maana tuandikia andikia hivyo. Maana sasa sijui itakuwaje? Maana sasa mbona mambo yanazidi kuwa magumu hivi? Shemeji Halima unatushtua jamani na simu yako hiyo.
Wewe Kipwidu, wimbo acha kushtuka ujinga hapa. Unakuwa kama mtoto mchanga. Yaani unashtuka shtuka unashtuka nini sasa? Simu ya mwenzio iite wewe ushtuke. Huyu naye nini?
Huyu mwenzio Kimaro ana matatizo huyu. Ngoja nipokee kabla haijakatika. Afu namba ngeni. Afu hii namba ni kama ile ile. Halo?
Halima, hivi kweli mnafikiri siri inaweza kufichwa milele? Mtu mmoja lazima atoke kafara kabla ya mtoto wa Aisha kuzaliwa. Yaani hiyo ni lazima itokee na hata mfanyeje.
Jamani, kuna kutolewa kafara tena?
Jamani, mbona inazidi kuwa balaa? Kafara gani tena jamani inahitajika? Jamani, kwani kuna shida gani?
Sasa ndo naelewa kuvuna tulichopanda, yani kile kilichoandikwa kwenye kikaratasi. He, nadhani ndo kinaanza kutafsiriwa.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani hata siamini. Kila kitu saizi kinaniangukia mimi tu. Sasa babangu yuko hai, lakini dunia inavyoniangalia kama ni mtu mwenye hatia.
Elewa tu, wakati mwingine Aisha, damu ya familia ni mzigo kuliko laana.
Sasa baba, kwa mfano nikikataa kuzaa mtoto huyu, nini kitatokea? Kwani mimi naona kama vile nifanye njia nyingine basi.
Kwa hilo Aisha, ukiamua ni hivi, utaangamiza familia nzima na ukoo wote. Aisha, ni hivi, huyo mtoto ndiye urithi. Ndiye urithi, lakini pia ndiye mwisho. Kwa hiyo wewe nakushauri tu, fanya maamuzi yaliyo sahihi, usipotee kwenye njia hata kidogo. Hii nyumba hawaelewi kinachoendelea na hawako serious kabisa na mambo ya muhimu. Sasa bora tu iwe hivyo hivyo itakavyokuwa. Damu, laana na kweli vimeanza kuchanganyika na hakuna atakayepona hadi mtoto huyo azaliwe.